Mgeni Jacaranda, then nimewaona Osoro MCA, nitawapa time please. Continue. Mheshimiwa Speaker.
Thank you, thank you sana Kaimu Spika wa Bunge tukufu la Changamwe, bunge ambapo linachacha ama linachanganua siasa za utendeti na siasa ya uhakiki. Vile vile natambua uwepo wa Rais wa Bunge Mheshimiwa Joseph Were, na nikitambua pia wale viongozi wengine sekta namuona hapa Mheshimiwa Trustee Aluda na everybody that is here, just feel that you acknowledge and appreciate it. Mheshimiwa Spika, mimi ni SSP wa hili bunge, Super Speaker Mheshimiwa James Maingi Kimundiu aka Hadui wa Kukabiliana na Ufisadi, hashtag msitu una simba, tafakari ya babu. Mheshimiwa Spika, nimeona gazeti ambalo kwa leo hii ndio mada ya leo. Mheshimiwa Spika, I think you can protect me from those people who heckling behind.
Proceed, Mheshimiwa, proceed.
Thank you.
You are protected.
Mheshimiwa Spika, nataka nishukuru aliyetoa mada, manake siku hapa sijui nani. Lakini kabla sieleka kwa mada, naomba nitangaze tangazo moja muhimu. Mimi nikiwa msemaji wa jamii ya Wakamba kutoka Kwale kule Lungalunga, Vanga mpaka Kiunga, Lamu, Ola, Garissa, Taita Taveta na Mombasa, kwamba siku ya tarehe 14 Jumamosi na Jumapili siku ya tarehe 15 mnaalikwa wote pale kwa jamii ya Wakamba Art Craft kwa uchangaji wa vinyago.
Order, Mheshimiwa Makato.
Kutakuwa na exhibition,
Order, Mheshimiwa. Proceed.
kutakuwa na exhibition ya kila mtu amealikwa, na prices zimekuwa discounted for those 2 days, 50% off, hiyo Jumamosi na Jumapili. Na kutakuwa na wageni mashuhuri. Our governor ameconfirm atakuwa pale, wabunge atakuwa pale, na sitataja wale wakuu wengine wakubwa, kwa sababu nikitaja hapa pengine huenda ikawa sasa na mwaga mtama kwenye kuku wengi, lakini what is there, mgeni mkuu ni mgeni mashuhuri sana and everybody is invited. Mheshimiwa Rais wa Bunge la Changamwe, pia wewe utapata barua yako rasmi kama rais wa hili bunge. Thank you. Naenda moja kwa moja kwenye mada. Toa hiyo klipu, bofya kwenye mada. Mheshimiwa Spika, mada ya leo nzuri imeandama kulingana na historia ya Kenya hii. Na mimi nishukuru kwamba hili bunge sasa naona tunaenda vizuri, kwa sababu aliyetoa mada ametoa kulingana na current affair leo kwamba ongo na uongo ukiawiana, hicho Kiswahili kiko mufti, Kiswahili ambacho kiko sawa kabisa. Ongo ni nini? Ongo ni corruption. Uongo ni nini? Uongo ni udanganyifu, na panapokuwa na udanganyifu vile vile ongo ipo. Sasa hizi ni Kiswahili mbili ambazo zimeawiana. Mheshimiwa Spika, nimekuta wazungumzaji hapa akizungumzia kuhusiana na masuala ya ongo na corruption. Mheshimiwa Spika, kama kiongozi lazima uwe mfano mzuri. Kama kiongozi lazima uwe ni kiongozi wa kuonyesha watu njia ambayo ni ya kufuata. Mheshimiwa Spika, watu wa magazeti hawakuchanganyiwa wala hawakuadaiwa, ila waliandika kitu ambacho kipo. Mheshimiwa Spika, it is not abnormal. Kampeni za president zinachukua ma billions of shillings. Why? It is because of corruption. It cannot happen that kampeni za ugavana zinakuwa instituted by the law kwamba atumie milioni 200. Just ask you a question. Just ask yourself a question. Just simple question. Mshahara wa gavana ni 1 million. Atakaa pale miaka 10 kwa mfano. Hata huo mshahara kaa miaka 10, haezi akawa na kipato cha shilingi bilioni milioni 200. So corruption imeanza katika hizi institution za law.
Kwa sababu wao ndio wameruhusu. MCA anapangiwa awe na 5 million hapa Changamwe Ward za kampeni. Mimi Kimondio, mtu wa dawa mende panya kunguni, hiyo milioni 5 nitatoa wapi? Mnaacha viongozi wazuri kama Kimondio, ni mfano natoa, hata hivyo niko mzuri, kwani siri? Mnaniacha Kimondio hapa, mnaenda kwa viongozi wale wanakupatia shilingi 200, shilingi 300, mwishowe unasahau kwamba haendi kufanya kazi, ila anaenda kutafuta mbinu ya vipi hela zake zitakaporudi. Na hapo ndipo tunapokosea. Mheshimiwa Spika, corruption is a two-way game ya mwenye kucorrupt na mwenye anacorruptiwa. Kwa mfano tulio hai, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi kwa sasa nampa heshima kama rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu ni Mungu amemweka pale, lakini Mungu pia anaweza kuwa alimweka pale liwe funzo kwa sisi. Biblia inasema hata Mungu alifanya roho ya Farao kuwa ngumu, lakini Mungu alikuwa na sababu. Mheshimiwa Spika, Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta walipozunguka Kenya hii walituambia vizuri sana. Kwanza huyu Uhuru Muigai Kenyatta alisema, mimi nimekaa na Ruto namfahamu miaka 10 nimekaa na yeye, huyu hata tufaa. Lakini kwa sababu wale watu sambuli ya Kimondio, wajitoa mfano tu, wakaadaiwa kidogo na wengine hapa tukaadaiwa, nyama ya fisi ikachemshwa ikakarangwa ikaokwa vizuri ikaonya kama nyama ya mbuzi, tukifikiria nyama ya mbuzi kumbe ni ya fisi. Mheshimiwa Spika, hapo ndipo Kenya ilipoteza dira. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, mimi natumai kwamba William Samoei Ruto, licha ya kwamba tuliadaiwa na hela makanisa, wakati huo ndipo mapasta walitajirika wakati wa kampeni za William Samoei Ruto. Na mimi sitaki nionyeshe vidole makanisa, lakini I want to tell them one thing, that they did a very big mistake.
Yes. Yes.
Huwezi tofananisha mchungaji na mlevi wa pombe ama mlaji wa miraa, kwa sababu mtu wa Mungu anaonyeshwa direct, ama yeye anatumika kama chombo kueneza injili ya kweli, lakini wakati huo ameruhusu roho mtakavitu akamwingia ndani wachungaji wakaeneza uongo kwa sababu waliadaiwa na hela. Wamesahau ya kwamba pesa, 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 mwisho wa siku ni futi 6 chini, wataka au taki. Mheshimiwa Spika, hapo tulipo sasa hivi, na nyinyi wa Kenya pia mna matatizo. Ninyi wa Kenya nyinyi mtasimama hapa leo hii mseme hapa kiongozi anayefaa hana hela, na mnajua tu Kalonzo anafaa, mnajua si kwamba mjui. Yaani nyinyi mna macho hamuoni. Biblia inasema mtakuwa na macho na hamtaona, mtakuwa na masikio hamtasikia. Biblia sio mimi hiyo, lakini wakati mwingine Mungu alitumia kunguru kuleta ujumbe. Nyinyi ndio muhimu kuliko kamera.
Order, mheshimiwa.
Nasema hivyo, nyinyi ndio muhimu kuliko kamera. Nataka niseme ujumbe, sio mimi ninayezungumza, ni Mungu anayenitumia. Nataka ufanye mfumo ujumbe huu.
Order. Order, members.
Mheshimiwa Spika, kupitia rais wa bunge hili Joseph Were, tuna madeti moja. Thank you, sit down. Tuna madeti moja ya kuelekeza watu kwenye ukweli.
Yeah.
Hela sio uongozi. Uongozi ulio bora ni kwa ule mtu aliyestamilika na aliye na uadilifu, who has integrity of leadership, not about money. Mheshimiwa Spika, anaposimama mtu hapa akikwambia Kalonzo hawezi kuwa rais kwa sababu hana hela, huyo mpelekeni Port Reitz, anayo matatizo, anayo ulemavu afya, afya ya akili muhimu. Mtu anapokosa afya ya akili, hapo kuna matatizo. Mheshimiwa Spika, huo ndio kweli halisi mambo. Kalonzo hana hela kwa nini? Ni kwa sababu amekuwa long serving.
Order, members. Order. Order.
Mheshimiwa Spika, ni my opinion na my opinion is valid.
Order, mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, thank you Mheshimiwa Spika.
Order, order, members.
Mheshimiwa Spika, nikimaliza nataka niseme hii maneno muhimu sana.
Yes, sir.
Mheshimiwa Spika, Kalonzo amekuwa katika madaraka miaka nenda rudi, lakini Mheshimiwa Spika, Kalonzo leo hii mnasema hana pesa kwa sababu hakuwa na wakati wa kuibia watu, hakuwa na nafasi ya kula hela ya wananchi.
Order, Mheshimiwa Chola.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu Mheshimiwa Spika, Kalonzo alijua kwamba ipo siku moja atakuja uliza maswali siku ya Kiyama.
Order, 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 mheshimiwa.
Na Mheshimiwa Spika, nikiwaambia wananchi bila uoga, wakati huu ndio wakati halisi, wakati wa kufanya mabadiliko 2027. Tuweke viongozi ambao si waongo, Viongozi ambao hawatoi hongo, viongozi ambao hawatoi rushwa, na hao viongozi ni Kalonzo Stephen mwana wa Musyoka.
Asante.
Tumechoka, Mheshimiwa Spika.
Thank you. Thank you.
Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa, kwa heshima kwako Mheshimiwa Spika.
Yes. Thank you.
Mheshimiwa Spika, kwa mwisho kabisa. Mheshimiwa Spika,
Order! Order, Mheshimiwa. You have some speakers, members.
Mheshimiwa kabisa, thank you for that second limit.
Yeah.
Mheshimiwa Spika, hakuna kitu kibaya kudanganya watu wazima, watu manyanya, watu mababu kwamba nitafanya hili, nitatenga hii, nitafanya hili, na watu wanaona, Mheshimiwa Spika, na kazi haifanyiki. Mheshimiwa Spika, hiyo ni makosa, Mheshimiwa Spika. Hata Mungu anakataa hiyo, Mheshimiwa Spika, na lazima tuweke viongozi wazuri, Mheshimiwa Spika, na kiongozi mzuri ni Daktari Stephen Kalonzo mwana wa Musyoka. Asante.
Order! Order, members! Order, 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 order. We need call. Order, Mr. Chon.
Jacaranda.
Please, order, Mr. Chon. Honorable members. Order, order, Mr. Mauluza.
Mr. Speaker.
What is it, Mr. Oluza?
Kwamba umenitunuku. Asante sana Mheshimiwa President, I recognize your presence na ofisi yako yote. Naenda moja kwa moja kwa hoja ama mada ambayo iko mbele yetu, kwamba gazeti ya leo imesema kwamba Mheshimiwa Rais anaongoza nchi kwa hongo na uongo. Hiyo mada ni moja kwa mbili, one, two in one. Nataka nianze na hongo kwanza ndio niende kwa uongo. Hongo, Wakenya wote wanapenda hongo. Kitu ya kwanza, wewe Mkenya unapenda hongo, kwa hivyo ana play into your field. Ni uwanja ambao wewe mwenyewe ndio umetengeza na mpira umewekewa, unacheza na yeye kwa hiyo uwanja. Mheshimiwa Spika, wakati ambapo Rigathi Gachagua alipokuwa anatimuliwa, hawa hawa wananchi ambao leo hii wanataka kumlaumu Rais Ruto kwa hongo, walienda pale wakachukua hongo pale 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 kwa ile hall pale, walienda kuchukua hongo pale. Jambo la pili, hawa hawa wananchi unaowaona wameketi hapa hawawezi kwenda kwa mkutano wa mwanasiasa bila kupewa hongo. Mtu yeyote ambaye achukui apeani hongo,
Mr. Ayuya, please, you are the leader here. Usianze kuongeongea.
mwanasiasa yeyote ambaye apeani hongo katika hili taifa na mkutano wake hujaa ni Raila Amolo Odinga. Yeye peke yake ndiye apeani hongo.
Order, Mheshimiwa Tatu. Order. You are out of order. Proceed, Mheshimiwa. Proceed.
Lakini hawa mheshimiwa wetu wote unaona hata hawa wenye wanatamani kusimama hapa, hawa lazima watatoa hongo ndio watu wawafuate. Hakuna ile upendo ambao watu wanawapenda hawa watu waweze kuwafuata pasipokuwa na hongo. Toa pesa, toa pesa kwa wao wanasiasa, wamebaki na nini ya kuuzia watu? Hata mheshimiwa rais, toa pesa kwake, akuje tu hapa mbelenu bila pesa, atawauzia nini? Ndio maana unaona ili kwamba aweze kuungwa mkono na chama cha ODM aliwahonga, na aliwahonga kuwapatia ministries nne. Hiyo ni hongo alipeana pale, ilikuwa ni hongo. Kwa hivyo tusikashifu hongo, na hongo ndio tunaishi kwa hongo. Hakuna watu ambao wako straight minded kwa hii taifa. Ndio maana unaona hata vijana wanasema kwamba wanaimba kitu Gen Z, Gen Z, Gen Z. Wakati ambapo Kasmuel mtu alikuwa nafikiri ako na akili zake timamu, amehongwa, ameingia wapi? Gen Z imeishia wapi? So hata hii Gen Z ni kitu yenye haiko. Kama kuna mwanasiasa yeyote ambaye anafikiria kwamba Gen Z itamwokoa kwa kura zijazo, you are dreaming. Uko na pesa kiasi gani ndio ma Gen Z wakufuate? Taifa hili hata hao ma Gen Z wenye saizi watu tunasema Gen Z, Gen Z ni wale ambao waliiba mtihani, walihongana kununua mtihani. They don't have morals. These are people who lack morals. So this country lacks moral. Hata mapastors kanisani walihongwa na Ruto. So they lack morals. Hili ni taifa ambalo halina moral. Naenda kwa ya pili, uongo.
You have 1 minute, Pastor.
Wakati ambapo mlikuwa mnaambiwa bottom up, Utatoka chini, tutaenda kuja kukula naye kwa meza moja. Akili yako wewe mtu mzima huku unafikiri utatoka kusukuma mkokoteni hapa barabarani uende kule State House? Ulikupitia geti gani? We ulikupitia geti gani ukienda State House? Mimi ni mwenzenu. Pesa yenye yule mtu ako nayo, wewe uko na kiasi cha hiyo pesa? Uongo tupu. Anaongoza serikali kwa uongo, ndio maana imegonga mwamba. Amefikia mahali ambapo sasa haezi endelea na kuongoza, akarudi kwa class yake, the political class. Wakusanywe pamoja, nyinyi mzidi kukanyagwa vichwa.
Thank you, Mheshimiwa.
Na jinsi ambavyo sisi nyinyi pia hamna akili, sisi wananchi tutatumiwa kama ngazi tukanyagwe kanyagwe akienda.
Mheshimiwa, warm your seat. Thank you.
Hey.
Asanteni.
Kwanza nasalimu wanabunge, hamjambo? Nami sijambo. Kwa majina naitwa Harrison Nzioki Kali. Kama vile mmeelezwa, chairman wa Wiper Democratic Movement Changamwe Ward. Hii mada nimeisikia vile mnaiongelelea, na nafikiri hata leo, kwa sababu Catholics walirudisha pesa, mmeona akiita makanisa Evangelical na Pentecost, kwa sababu Catholics wamepiga ufisadi. Jiulize, mtu anapokea 2 million au comes anatoa zawadi ya 5 million. Hesabu ni watu wale washakuwa katika utawala wa Kibaki. Tuangalie alienda harambee ngapi, ama kuna harambee moja ameenda. Tujiulize ni kwa nini yeye alikuwa haendi harambee. Uhuru Kenyatta ni familia kubwa, ni harambee ngapi mulisikia akiwa amefanya? Wanabunge mko hapa nyote, kuna mahali ushawahi sikia Uhuru Kenyatta akifanya harambee? Kuna mahali ushawahi sikia Kibaki akifanya harambee? Kuna mahali ulishawahi sikia Kibaki akitoa sadaka ya milioni 2 ama milioni hata 100,000? Niambie ni wapi? So mtu yule ametutawala sasa ni mtu ametutawala kwa misingi ya tokens. Na pia nafikiri katiba inakataza president kutoa beyond 1 million. Kwa hivyo amekiuka katiba. Na pia kupokea zawadi iko beyond 1 million. Hizo ni vitu ziko katika katiba. Kwa hivyo sasa mpaka sisi wanabunge pia tujihamasishe vizuri na katiba. Ili hata tukisimama hapa tuna quote katiba. Kama kuna waandishi wa habari wanajua, wale watu wanajua katiba. Kitu kile kingine kinatusumbua sana kupiga hii ufisadi ni kwa sababu hatujui katiba yetu vile nasema. Ni watu wangapi wana katiba hapa? Inua mikono. Na iko kwa DC hapa tunaweza hata tukachukua. Ni wangapi? Iko kwa akili, you can't.
Proceed, Mheshimiwa. Proceed, you have 1 minute.
Ndi watu wangapi wana katiba? Ni wangapi? Usiseme iko kwa nyumba. Hata mimi naweza kuwa sina, hata mimi sina.
Order, Mheshimiwa. Order, Mheshimiwa.
Hata naweza kuwa sina. Kwa hivyo ni mpaka tujihamasishe na katiba, ili ukipiga kitu wewe unapinga nini? Kwa hivyo pia Mr. Speaker, kuna kitu nataka naweza tangaza.
Yes, you can.
Deputy Party Coordinator wa Wiper Democratic Movement ameniambia nitangazie bunge, anaweza kuwa hapa Friday.
Jina.
Anaitwa Kaleve.
Correct. Thank you.
Point of may I know, Mr.
Order, Mheshimiwa.
Spika kwa kunipa hii nafasi. Mimi ninaitwa Mwalimu, wakati mwingine wananiita Red Pen. Na kabla sijaongelea, ningependa kuambia ya kwamba pinga serikali kama usharegister na SHA. Hiyo ni free advice. So kuna kitu chenye mimi ningependa kusema. Mimi ni kijana, na mimi kama kijana, jambo ambalo ama katika hii misingi ambayo mwenye ametoka kutoka hapa, mwenye ametoka kuongea ni kwamba serikali inaongozwa na hongo na uongo. Mtu mwenye amekuja na hiyo mada, wajua biashara, gazeti pia ni biashara. Yule anaangalia na anafanya biashara. Kuna rafiki yangu mmoja leo amesema magazeti zimenunuliwa zote leo kwa sababu ya hiyo mada. Manake corruption is a vice. Corruption katika chapter 6 integrity, it's Not allowed. Jana nilikuwa naangalia TV, walikuwa wanasema wakati ile EACC iliwekwa, wale watu ambao walikuwa wanaripoti visa za ufisadi ilikuwa alarming, lakini wanasema imepungua by 50%. Why? Because the commission yenye imewekwa, it's not doing its work. Ile EACC ambayo inafaa ifight corruption, what is it doing? Na tukiongelea hii mambo ya ufisadi, ufisadi ilianza hata mimi nilienda Sunday school. Hata Yesu kusulubiwa, yule jamaa alipewa pesa na alihongwa. So we as a country, we must fight this vice. Hata hizi mambo ya siasa, hii lazima tuongee ukweli. Mimi siwezi kuja hapa ninaambia watu ya kwamba tutawafanyia hii, tutawafanyia hii, tutawafanyia hii, kumbe hiyo ni uongo. We cannot allow that. So as a citizen, as a patriotic citizen of this country, I want to say this, that we are the citizens of this country, we must fight corruption. Na hiyo corruption inaanza na wewe mwenyewe. Wewe unatafuta kazi pale, unasema wacha nikupatie kitu kidogo ndio tufanye nini?
Summarize, Mheshimiwa Mwalimu.
Ndio unipatie kazi. Wewe ndio umeinitiate corruption. So mimi nasema hivi, wale ambao tunatoshana hapa kidogo na generation ya ingine ambayo inakuja ile inajiita Gen Z, we must fight this vice called corruption, so that hata hii magazeti kuuzwa, hii mambo ya mada ya leo, hiyo ilikuwa ni biashara. Corruption imekuwa, politics imekuwa ni uongo, watu wanadanganya watu ndio wapewe kura. Ruto amedanganya watu, Uhuru alidanganya watu, Kibaki alidanganya watu, Moi alidanganya watu. Sasa hizi vitu, we must fight this vice called corruption.
Thank you, Mheshimiwa. Thank you.
Thank you very much.